Angalie sasa maswala ya mashinani kule magharibi, na mtazamaji wangu utashangaa manake tangu Kenya kujinyakulia uhuru, wakazi kutoka kijiji cha Lunakwe ni eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, wamekuwa wakikumbana na changamoto ya ukosefu wa usalama. Ni hali ambayo imechangiwa pakubwa na kutokuwepo kwa umeme katika eneo hilo. Wakazi hawa sasa wanasema ni afueni kwao baada ya serikali kupitia mbunge wao kujenga kituo cha umeme ambacho wanasema kimekuwa suluhu kwa visa vya utovu wa usalama katika eneo hilo ambalo limekuwa jinamizi kwa wakazi.
Ni afueni kwa wanakijiji hao ambao wamesema kuwa tatizo la utovu wa usalama limekuwa tatizo kubwa katika kijiji hiki tangu miaka za hapo awali. Sasa wanasema tangu waletewe umeme katika kijiji hiki wameanza kuona mabadiliko makuu katika eneo hili.
Wengi tulikuwa tumekaa kwa giza, lakini sasa tunaona mwanga, watoto wanasoma. Hata wengine walikuwa wanaanguka mtihani kwa maana hatukukuwa na taa, hatukukuwa na uwezo wa kununua mafuta, lakini saa hii tunafurahi kwa maana watoto wamepita mtihani. Hii energy center imefanya wizi kwa area imerudi chini.
Nafurahia kwa huu mradi wenye ulikuja hapa, inatusaidia. Nataka kuanza hapa kazi ya welding.
Hata ukitembea usiku, ukitembea hata saa 6, ukitembea hata saa 7, nakuwa tu free. Hakuna mtu mwenye naweza kuchokoza.
Kwa hiyo kitu yenye mimi sijawahi kuona, hata baba yangu hakuona ama nyanya yangu hakuona. Sasa niko hapa inanisaidia kwa maana wizi zamani ilikuwa wanakuja tu nalala, wanabomoa nyumba, wanachukua kuku.
Hii program tumecover 187 households around hapa, na intention ya Energy Center 1 kusambaza stima kila mahali, na 2 kufanya research kuhusu maneno ya renewable energy. Tunataka hii Energy Center ikiisha tukue na training center kwa hii Energy Center, tukue na research center. Na research center itakuwa inaangalia wale ile pale mahali hakuna stima, tunaangalia ni which form of energy inaweza saidia watu wa hiyo area.
Wanakijiji hao wamesema kuwa tangia kuletwa kwa mpango huu wa umeme katika eneo hili wameanza kushuhudia mabadiliko makubwa katika kijiji hiki. Zaidi ya familia 189 wameweza kunufaika na mpango huu. Augustine Were, NTV, Gatuzi la Bungoma.
Asante sana Augustine Were kutoka mashinani hiyo.